Chimbuko la mapenzi ya filamu kwa jamii yetu ya Watanzania zilikuwa ni filamu za Kihindi. Hiyo historia tumeendelea kuwa nayo mpaka kipindi ambapo unaona siku za karibuni kumekuwa na mfumuko mkubwa sana wa sinema au tamthilia ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili lakini ni foreign, na nyingi ni zile ambazo zina mahadhi yanayoelekea na za Kihindi Hindi. Sasa sisi tumeliona gap hilo, lakini pia tulikwenda mbali zaidi na kutambua kwamba kwanza sisi kama Watanzania kitu gani ambacho kinatupa sifa kubwa? Kitu kinachotupa sifa kubwa ni culture yetu, culture yetu ya kuwa na watu wa amani, historia yetu ya kuonekana kwamba katika nchi za Kiafrika kama sikosei ni nchi ya kwanza au ya pili kupata uhuru. Na kwa nini tulipata uhuru wa kwanza? Ni kwa sababu sisi tuna lugha moja, Kiswahili ndio ilikuwa na unify, japokuwa tuna zaidi ya makabila 130 ambayo yanazungumza lugha tofauti. Lakini cha tatu, amani na sifa yetu kubwa inakuja kwa sababu ya jinsi ambavyo sisi tunaishi kama society. Walipita Waarabu hapa wakati wa historia wakifanya biashara, na waliobakia tuna watu wenye jamii hii tunaishi nao kama ndugu na ni Watanzania. Lakini pia wako watu wa jamii hii ya Kiasia ambao majority ni Wahindi, ni Watanzania wenzetu tunaishi nao. Sasa hii ni opportunity kubwa sana sisi tuliona, badala ya kuendelea tu kufanya hizi dubbing za tamthilia za nje, na sisi kama tunasema DSTV ndio the home of local content, yani ndio wafalme wa boma. Kwa nini tusipate tamthilia ambayo inazungumzia diverse culture tulionayo? Kama ulivyouliza swali, Wahindi tunaishi nao ndio wafanyabiashara wakubwa, maduka tunaonunua vipi ndio ya Wahindi, makazini sehemu nyingi tunazofanya kazi Wahindi tuko nao. Kwa hiyo na tunajua historia yao ya mambo ya filamu. Kwa Jia kwanza inakuja kuleta kitu kipya, kwa sababu unafahamu kwenye culture zetu Wamasai wanaoana kwa Wamasai wenyewe na mostly ni arranged marriages. Hatufanyi tamthilia kwa sababu ya mapenzi yetu sisi, yaani sio mimi Shelukindo leo niseme bwana, bana mimi naona tufanye tamthilia. Hapana, tunatumia zaidi vigezo vya research kwamba je, Watanzania wanapenda kitu gani, na mara nyingi tunatumia independent research kwamba isiwe tu bias upande wetu. Kwa hiyo wanachokitaka wateja wetu, kitu ambacho wana interest nacho ndicho kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kigezo kikubwa ukiacha of course production na mambo mengine, lakini je, ni storyline ya namna gani ambayo ita capture au itajibu vile vitu ambavyo wateja wetu wanavipenda.